Yeye iwadaiwa Ramadhani na baada ya Ramadhani kuna kufunga sita. Sasa atafunga sita kisha alipe au atafunga atalipa kisha ndo afunge sita? Hutegemea ile deni. Sikiza vizuri, kuna deni la lazima, yani wewe ulikula jeuri tu, ulikula jeuri. Huyu alokula jeuri hafai kufanya, hafai kula, hafai kufanya suna. Alokula Ramadhani kwa jeuri, tumefahamu? Alokula Ramadhani kwa jeuri hafai kufunga sunna, hafai kula, hata kula hafai, lazima alipe, lazima baada ya Ramadhani on the spot alipe. Ama alokula kwa hedhi, kwa maradhi, kwa safari, ni kwa udhuru wowote, ana khiari kulipa wakati wowote. Tuko aliyekula ndani ya Ramadhani kwa udhuru uliokubalika na sharia wowote, anaruhusa kulipa baada ya Ramadhani wakati wowote mpaka mwisho wa Shabani, una nafasi. Sisi tutakuuliza tu wewe, ulikula kwa udhuru, ulikula kwa jeuri? Ukila kwa jeuri, sharia nayo kuwekea jeuri. Baada ya Ramadhani hufai kufunga suna, hufai kula. Hata kila usiku kila hujalipa ni madhambi. Kila ukikaa wewe wadaiwa ulikula jeuri hulipi ni madhambi. Manake wewe yatakiwa on the spot, ukitoka kwenye kunini kufunga uanze kufunga. Sasa suala li hapo hapo, je, yafaa 2 in 1 ni sita? Mwanamke pengine maskini yeye siku zake za hedhi zilikuwa sita, akaona sasa sita hapa, 6 na 6 12. Mimi nitaipiga 2 in 1, nafunga ni kulipa na nafunga ni sita. Tuko hapa? Au wewe pengine ulifanywa operation au ulikuwa mgonjwa. Si kwamba mwanamume, kuna wanaume wengine huona aibu kuna na ulipa Ramadhani, waambia na wewe ongea siku zako. Kwani udhuru ni hedhi tu? Udhuru kuna ugonjwa, udhuru kuna safari. Alhamdulillah, Mungu angekuwa hakuweka hizi nyudhuru hizi nyingine tungekula zitana wanaume kuonekana hulipa. Ule naye ulipa Ramadhani. Jamaa angenena ni huntha huyo. Maana sisi tumezoea walipao nani? Wanawake. Wewe mwanamume. Ikiwa msikize vizuri hapa, wanazuoni wametofautiana katika hii saumu ya sita. Je, lengo ni kupatikane saumu tu au lengo ni kuwa wewe umefunga siku 30 uongezee na sita? Jamani, tuwe ni makini. Lengo ni ufunge siku 30 au 29 plus 6, au lengo hizi siku sita baada ya Ramadhani kupatikane saumu. Ikiwa lengo, wanazuoni wametofautiana katika kuifahamu hadithi, man sama Ramadhan thumma atba'ahu sita, yani mwenye kufunga Ramadhani nzima kisha akaifuatiliza na siku sita. Ina maana kuna walofasiri kwamba lazima iwe amefunga Ramadhani kamili. Yoyote aliofunga Ramadhani nusu hawezi kufunga sita ila baada ya kukamilisha Ramadhani. Kwa hiyo kwa maana mwanzo lazima alipe kisha ndio afunge sita. Yaani wale wadai wao lazima walipe kisha ndio wafunge sita. Hata akifunga sita bila ya kulipa haiswihi, kwa sababu lazima atba'ahu, baada ya kuwa umefunga Ramadhani. Sasa wewe ukiwa wadaiwa siku sita, tutakwambia umefunga Ramadhani kamili? Ha? Kuna walofasiri namna hiyo. Kwa hiyo walofasiri namna hii ina maana kwanza lazima ulipe kisha ndio ufunge sita. Na hizi siku sita wanazuoni pia wametofautiana. Je, sita lazima ziwe Shawwal? Madhhabu Imam Malik wao sita wasema hizi siku sita atakaozifunge katika zile siku 10 walfajiri wa layalin, sita ziwe kumule. Wao bora kwao ufunge siku zile. Wengine wakasema la, ziendelea mpaka walfajiri wa layalin ashri, zile siku sita. Wengine wakasema la, hizi siku thumma atba'ahu sittun ni maana yake kupatikana siku sita, sawa za kulipa sawa si za kulipa, muhimu baada ya Ramadhani kupatikana siku. Kwa hawa walonena namna hii ni kwamba wewe baada ya Ramadhani waweza kufunga 2 in One. Huko kwa hawa ambao wao wasema hii hadithi kwamba lengo la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwa wewe baada ya kufunga Ramadhani ufunge na siku sita kwa nia yoyote, muhimu zipatikane siku sita. Kwa hiyo afungaye siku sita baada ya Ramadhani kwa nia yoyote yuwahesabiwa katika sharia amefunga siku sawa, ni kulipa sawa, ni kafara sawa, ni chochote. Kwa hiyo ina maana waweza baada ya Ramadhani ukatia nia 2 in 1. Nini wengine sisi hatukusoma skuli, nini maana 2 in 1? Yani mimi nafunga ni deni langu la Ramadhani na nafunga ni hizi saumu ya siku sita. Hata mimi kinipata uzipiga namna hiyo, 2 in 1, umepunguza kazi. Kwa hiyo waweza kufunga ni kulipa deni na waweza kulipa ni nini? Ni sita kabisa. Punguzie wanawake miskini, singojee paka Shabani ukakisha unadaiwa siku mbili sasa na bado ya nini? Maliza maliza kabisa. Naam.